Mheshimiwa Shigogo, jiandaa Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kwa sababu ya ufinyu wa muda nianze kwa kukupongeza wewe kupata nafasi ya kuwa naibu spika wetu, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza sana jirani yangu, dada yangu Spika Tulia Ackson Mwansasu kwa nafasi hii ambayo amechukua kuiongoza bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inayoendelea hapa nchini kwenye miundombinu, kwenye afya. Kwa kweli binafsi naridhika kabisa kwamba kazi inaendelea. Naibu Spika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8(1)b inasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo ina maana kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wana ustawi katika afya, katika uchumi, katika miundombinu, katika elimu na mambo mengine yote hayo ni kazi ya serikali. Nataka nizungumze swala moja, Mheshimiwa Naibu Spika, juu ya uwezeshaji wa wazawa kiuchumi katika nchi yetu. Nazungumza hili Mheshimiwa Spika kwa sababu sisi tulioko hapa ndani tumebahatika kuwa wabunge, tumebahatika kuwa na maisha tulionayo, lakini wako watu wenzetu wengi sana huko nje bado wanaishi maisha duni na kwenye umaskini mkubwa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, bajeti ya taifa letu kwa mwaka ni trilioni 34.88. Najiuliza swali kila siku, trilioni 34.88 ngapi zinarudi kwa wananchi na ngapi zinaenda nje ya nchi yetu? Nimesimama hapa kuzungumza kwa niaba ya Watanzania wazawa. Na naposema wazawa simaanishi rangi, namaanisha watu wenye asili ya taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanatakiwa na wanastahili kunufaika kabisa na fedha hizi bilioni trilioni 34.8. Inakuwaje fedha hizi sehemu kubwa zinaenda nje ya nchi badala ya kuwasaidia wazawa? Nimesimama hapa kwa sababu bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika mwaka 94 lilitunga sheria ya uwezeshaji wazawa kiuchumi na ilisainiwa na marehemu Rais Benjamin William Mkapa tarehe 19 Januari mwaka 2005 ya kwamba nchi hii itawawezesha wazawa waweze kushikilia vyanzo vya uchumi vya nchi yao. Sasa leo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaposimama hapa, bajeti ya miundombinu ya taifa hili ni trilioni 3. Nataka tujiulize, trilioni 3 hizi za kutengeneza barabara ya miundombinu ngapi zinabaki kwa Watanzania? Bajeti hii ya miundombinu peke yake ni trilioni 3, ni ngapi zinabaki kwetu sisi? Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wengi wanaendelea kuwa maskini. Mabilionea ni wale wale toka miaka ile, na wajibu wa serikali ni ustawi wa wananchi wake. Napenda kuona wazawa wengi wanafanikiwa kiuchumi katika taifa hili. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika, na sitaki kutaja nchi yoyote, kama alivyozungumza rafiki yangu Mpina, haiwezekani trilioni 3 za barabara, fedha inaenda kwa wazawa ni 20% peke yake. Mheshimiwa Spika, nyingi zinaenda kwa wageni wanaokuja hapa na mabegi peke yake. Baada ya miaka 5 wamekuwa mabilionea na wanatuona sisi wazawa kama hatuna akili. Naibu Spika, haiwezekani. Nimesimama hapa kukuomba wewe na kuomba bunge hili tukufu kwa sheria hii ya mwaka 94 ya kuwawezesha wazawa kiuchumi, wazawa wapewe kipaumbele. Ni nchi gani duniani ambayo hakuna mnong'ono wa taifa? Ni lazima taifa hili linong'one na kusema ya kwamba biashara ya kiwango hiki itaenda kwa wazawa, barabara ya kilomita hizi itaenda kwa wazawa. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika tukawaachia wageni kila kitu. Na nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika, sio kama nachukia wageni. Nchi yangu inahitaji sana mitaji kutoka nje, lakini pamoja na kuhitaji mitaji kutoka nje, bado tuwe na uwezo wa kuwa protect watu wetu na kuwapa watu wetu kipaumbele, ya kwamba tumezungumza hapa ndani, nataka ya mambo yaende nje, ya kwamba tenda za namna fulani zitaenda kwa watu wetu, hata kama hatuzungumzi, hata kama hatuandike kwenye magazeti, hata kama hatusemi huko nje, tunajua nitakapotenda mimi akatenda na huyu kutoka nje, nitapewa mimi, kwa sababu fedha hizo zitazunguka hapa hapa nchini kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili lizingatiwe, kwa sababu Watanzania wamechoka kuona wageni wanaendelea kutajika, waendelea kuwa maskini.
Ni lazima wao wapewe nafasi pia ya kutajika kwenye nchi yao, na hii nchi ni ya kwao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaandika kwa maandishi mambo yote ninayozungumza. Asante kwa kunipa nafasi, nashukuru sana.